Kutoka Safa pale unaenda Marwa, na ile inakuwa mara ngapi nayo? Saba. Lakini hii tofauti na tawafu. Tawafu unazunguka mzunguko wote, ukirudi pale ndio moja. Lakini sa'i ukitoka Safa ukifika kule Marwa inahesabika moja, ukitoka kule Marwa ukirudi tena Safa inahesabika ya pili. Yaani kila unavyoenda ni moja, ukirudi mbili, ukienda tatu ukirudi nne, ukienda tano ukirudi sita, ukienda saba unamalizia kule. Sawa? Na hii ulazimiki kuwa na udhu. Asai baina Safa wal Marwa ulazimiki kuwa na udhu, lakini unapendeza kuwa na udhu ikiwa sai yako itakuwa inakaribiana na muda wa swala, kwa sababu mle ndani ya msikiti hakuna sehemu ya kuchukulia udhu wala hakuna choo mle ndani ya msikiti. Ukitaka kuchukua udhu na choo itabidi utoke nje ya msikiti. Na pale ndio viongozi wanawaambia watu wao kwamba watu wasile ovyo, wasikunywe ovyo, kwa sababu ukiambiwa nenda huko chooni, huo mtungo wake unaokuta huko, watu watamaliza kuswali na wewe hujaingia chooni bado. Kwa hiyo unakula kwa step ili ubaki na nini? Ubaki na udhu wako muda mrefu. Kwa hiyo hizo ni nguzo nne za haji. Al-ihram ma nia, kusimama Arafa, kufanya tawafu na kufanya sai baina Safa wal Marwa. Unajua kama hujaenda unaona kama historia unaona tu kama watu wanahadisia vitu, lakini ukienda utaona ule uhalisia. Ukienda utaona ule uhalisia. Ni shida kidogo na inataka mtu awe na afya. Kuna shida kidogo inakutaka uwe na afya, kwa sababu kuna wakati unakutana na mazingira magumu ya ibada. Ukisema unaenda Mina, Mina kuna mahema pale, utakaa kwenye mahema. Alhamdulillah, sasa hivi kuna magodoro angalau yapo, lakini mnakuwa mko watu wengi kwenye hema moja. Yaani wewe nafasi yako ni ya kile kigodoro tu, au unaweza tu kupinduka hivi na kupinduka hivi basi. Lakini kunakuwa na shida sana, hasa hasa ya kwenda choo. Ndio shida ya maeneo ya Mina, ya kwenda choo, manake foleni, hakuna vyoo vya kutosha sana. Labda miaka kama hiyo wameongeza vyoo vya kutosha. Na ukienda chooni unatakiwa ufanye mambo yote, habari zote umalize pale na ukoge kabisa. Yaani wewe ukiingia chooni unapiga mswaki, unaenda haja kubwa ndogo, unakoga kabisa. Ukitoka ume umefanya nini? Umetoka. Hauwezi kupata nafasi ya kwenda kila, yani uende choo ndogo utoke, uende choo kubwa utoke, nafasi hiyo utaitoa. Hata ukisema mimi bana nataka niende saa 9 usiku, utakutana na foleni vile. Kwa hiyo hiyo kidogo wewe inawapa watu shida. Lakini pili, sehemu ambayo wanapotea tena watu ni hapo Mina. Watu wanapotea sana kwa sababu Mina ni eneo kubwa, alafu mahema yake yanafanana. Sawa? Sasa wewe ukijichanganya kwamba umetoka, sijui umetoka na jamaa yako, twende tukatembee kidogo. Wakati mwingine mnaenda Jamarati, mnaenda kupiga mawe, njia mlioendea sio mnayorudia. Sasa ole wenu mpotee lile hema ambalo nyinyi mnakwenda. Utatembea mpaka utakaa chini. Utatembea mpaka utakaa chini. Na ukiuliza askari, askari hajui. Askari wengi ni wageni, wametoka Dammam huko, kutoka sijui wapi. Unamuuliza hema letu liko wapi? Anakuambia sita, sita, sita. Nenda tu mbele huko, utalikuta mbele hema lako. Hajui sasa.
Sasa ndio maana unaona kila taifa wanaweka ima ni bendera au kunakuwa na utambulisho ule wa lile taifa lao. Kunakuwa na utambulisho wa lile taifa. Wanafanya vizuri kwa sababu watu wa Afrika Mashariki mnawekwa maeneo ya karibu kwa sababu utamaduni wenu unafanana. Mtakutana watu wa Kenya, watu wa Zanzibar, watu wa wapi, mtakutana kwenye mahema ambayo yako karibu karibu. Tumeelewana. Kwa hiyo hata kama ni taasisi tofauti tofauti, lakini kwenye hema moja mnaweza mkakutana taasisi hata tatu kwenye hema, mahema yanakuwa makubwa. Sio kwamba mtaingia taasisi yenu tu, taasisi hata tatu mtakutana kwenye hema moja. Wote mnatupwa huko. Na wakina mama hivyo hivyo hema lao, taasisi tatu nne, nategemea na ukubwa wa hema, nao wanatupwa kwenye sehemu moja. Lakini chakula mnakula vizuri, kila kitu kinakuwa kiko vizuri. Mkitoka Mina, shida nyingine kidogo mtapata Arafa, lakini Arafa angalau kuna miti, kuna vivuli kidogo, hakuna shida sana. Mkitoka hapo